Huku tukiendelea kuingoja episodi ya 9 na ya 10 ya mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Dance School. Sasa yapo mambo hapa ambayo yamefichwa kidogo na mimi niko hapa kukufumbulia. Lakini kabla tujaendelea na tujaenda mbali sana, nikukumbushe tu kama ndio mara kwa kwanza unajiunga na familia hii, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni ya chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila episodi mpya ya mzigo huu wa kuitwa Dance School. Lakini pia ili usipitwe na kila episodi, basi bonyeza tu hiyo notification ama kengele ambayo unaiona mara baada ya kusubscribe, ili ujihakikishia kwamba kila episodi mpya inayodondoka basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa yake. Yes. Sasa moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu ni kwamba bado tunamuona Kaso anaendelea kupretend kama vile ni mlemavu. Licha ya magumu yote ambayo anayapitia, si dance school peke yake, bali hata nyumbani, kwa maana ya nyumbani kwa wazazi wake, ambapo hapo kuna baba wa kufikia, kote kote anapata magumu. Lakini mtu pekee ambaye ni faraja yake ya mwisho, ni faraja yake ya muhimu kabisa, ni binti wa kuitwa Yu. Yu ambaye, and of course tunaamini mbali na kumpenda kirafiki tu kama vile ambavyo anasema, basi tujue tu ya kwamba ziko hisia za mapenzi ambazo bado zinaendelea kuutawala moyo wa Yu. Unajua mtazamaji na msikilizaji, lazima ufahamu ya kwamba hata watoto wadogo nao huwa wana hisia za mapenzi, yani totally kabisa. Kwa sababu mapenzi ni nini? Mapenzi si kuhongana au mapenzi si kutongozana, ila mapenzi ni mioyo miwili kudondokeana. Sasa ukiangalia hii mioyo miwili, kwa maana wa moyo wa Kaso pamoja na moyo wa Yu, haujalazimishwa kupendana, isipokuwa mioyo hii imedondokeana. Na ndio maana ukimwangalia binti wa kuitwa Yu, yeye humwambii chochote kuhusu Kaso, licha ya kwamba tayari Mbala anajibibisha na kujileta kwa ukasi ya ajabu kuhakikisha kwamba anampata binti wa kuitwa Yu na anamuingiza katika tageti zake, licha ya utajiri wake aliokuwa nao, licha ya fasheni nzuri ambazo anasupia, lakini pia licha ya maneno mazuri ambayo huwa anajipanga nayo kwa ajili ya kwenda kumapproach Yu. Lakini ndo ujue sasa, mapenzi si kutongozana, ila mapenzi ni hisia ya ndani kabisa inayotoka ndani ya vilindi vya mtima wa mtu. Na ndio maana binti Yu wala hana hisia hata chembe na mwamba wa kuitwa Mbala, ila hisia zake zote zimefall in love kwa Kaso. Lakini pia Kaso yeye ukimwangalia umri wake na vile ambavyo ana behave ni kwamba bado hajakuwa na hisia zozote za mapenzi. Lakini ndo hivyo tena, tayari yupo kwenye mzunguko wa mahaba mazito kutoka kwa binti Yu. The way ambavyo Yu anamjali Kaso inaonyesha dhahiri bin shahiri ya kwamba tayari moyo wa Yu umemdondokea Kaso. Lakini Kaso tunavyomuelewa ni kwamba yeye si mtu wa majivuno, lakini huwa anavumilia sana vitimbi vyote ambavyo anakutana navyo. Licha kwamba anafahamu fika ya kwamba baba yake wa kufikia hamkubali kabisa, lakini pia kitu pekee ambacho kinampa faraja ni mama yake mzazi ambaye anampenda sana kijana wake wa kwanza. Lakini pia mtu mwingine ambaye anampa faraja ni binti Yu ambaye mara zote amekuwa akiwa karibu na yeye sana. Lakini pia hata kule dance school, pamoja na yote ambayo yanaendelea, bado meneja wao bwana Wydon anaendelea pia, Hayden Boy anaendelea pia kuwa faraja yake. Sasa hilo ni somo katika maisha ya kwamba hata kama wanadamu wengi watakukataa, wako wachache ambao watakukubali. Hivyo hilo ni somo la kujifunza kwamba katu usiruhusu moyo wako kuweza kukata tamaa. Kitu pekee ambacho unaweza ukakikata bila wasiwasi ni kiuno tu, lakini tamaa katu usiweze kuikata, kwa sababu hujui lini safari yako ya ushindi ama ya mafanikio itafika. Na licha ya baba wa kufikia wa Kaso kumchamba mama yake ya kwamba katu mtu kama Kaso hawezi kuja kufanikiwa, basi amini usiamini ni kwamba Kaso atakuja kufanikiwa, na huyu baba wa kufikia atahitaji msaada na ndiye ambaye atakuwa wa kwanza kusaidiwa na Kaso. Hivyo usimnenee mtu mabaya, na ndio maana wahenga wakasema ya kwamba usitukane wakunga kwa sababu uzazi ungalipo.
Sasa kitu ambacho anakifanya baba wa kufikia wa Kaso ni kibaya, na kwa mzazi yoyote hatakiwi katu kukifaa. Lakini jambo lingine ambalo ni zito linaendelea ni kwamba licha ya maneno machafu ambayo ameendelea kutolewa Mbala na binti wa kuitwa Yu, lakini bado anajipiga kifua na kusema ya kwamba yeye ndiye anazidi kukolea katika penzi na katika huba la Yu, na anaapiza ya kwamba kadiri ambavyo Yu anaendelea kumzungusha ndivyo ambavyo yeye anazidi kupata huba, anazidi kupata gagaziko la mapenzi. Sasa kitu pekee ambacho amekiahidi ni kwamba lazima atakuja kumpata, hatakata tamaa. Sasa wewe kama shabiki, tuandikie maoni yako. Ungekuwa na nafasi ya kumpatia upande binti wa kuitwa Yu, je, ungetamani awe na nani kati ya hawa wawili? Awe na mwamba wa kuitwa Kaso ama awe achague upande wa Mbala? Andika maoni yako katika comment section, lakini pia tu usisite kubonyeza neno subscribe pamoja na kulike video hii hapa hivi.